Bwana Yesu apewe sifa. Nikusalimie tena katika jina la Bwana. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Baraka Faustin, na leo niko hapa kwa ajili ya kufundisha somo linalokwenda kwa jina la Mungu katika nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini awali ya yote, ningependa niombe kwanza kwa ajili yako ili Mungu akapate kuchukua nafasi yake kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiyo mwenye kutufundisha na yeye ndiyo mwenye kusema na watu wake. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kwa nguvu na uweza Roho Mtakatifu Mungu ndani yangu, Baba, nakushukuru kwa nafasi hii. Asante Mungu kwa rehema na neema yako juu yetu, hata sasa tumepata wasaa huu kwa ajili ya kujifunza neno lako. Baba, naomba ukapate kudhihirika mwenyewe kupitia neno lako, maana imeandikwa, sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, bali kwa Roho yako Bwana wa majeshi. Naomba Bwana, kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu ukapate kudhihirika mwenyewe, onekana mwenyewe, sema mwenyewe na watu wako, wasemeshe mwenyewe kupitia kinywa hiki, kwa maana imeandikwa, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini sasa ni hai, wala si mimi yule tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa ni kwa ajili yake yeye aliyenipenda hata akaitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Baba, katika jina la Yesu, simama mwenyewe katika neno lako, sema na watu wako, maana imeandikwa, neno lako li hai na tena lina nguvu, tena likali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawa roho, nafsi na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Baba, tena neno lako li jepesi kuyajua makusudi ya moyo. Naomba Mungu katimize neno lako, maana umesema mwenyewe unalitazama neno lako ili upate kulitimiliza. Neno lako lisikurudie tupu. Sema na mtu huyu, sema naye kupitia Roho wako, sema naye na fahamu zake zikapate kusikia neno lako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, wengi wao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili isiwazukie injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, na kwenda kinyume na yule mkuu wa ulimwengu huu au Mungu wa dunia, na mshinda kwa damu ya mwana kondoo, na kwenda kinyume na mpango wake, nafungua kila fikra, kila fahamu za aliyowafunga, ili wasipate kutii neno lako Mungu, ili wasipate kulisikia neno lako Mungu. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu na achilia moto wa Mtakatifu katika ulimwengu wa roho, na sambaratisha na kuteketeza kabisa kila ugumu, ugumu wa mioyo ya watu, ugumu wa fahamu zao, ili wapate kulisikia neno lako na likapate kutendeka sawa na mapenzi yako Mungu, katika jina la Yesu. Baba, naangusha kila ngome, naangusha mawazo, naangusha kila kilichoinuka au chenye kujiinua juu ya elimu hii yako Mungu kupitia neno lako, nikiteka nyara kila fikra zikapate kumtii Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Baba, nafungua fahamu za rohoni za mtu huyu akapate kulisikia neno lako, akapate kulisikia, kwa maana si mimi yule tena, bali Mungu unasema naye kupitia kinywa hiki kwa njia ya Roho Mtakatifu Mungu ndani yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, timiliza neno lako, maana umesema mwenyewe neno lako halitarudi tupu, likapate kutimia. Mpe fahamu mtu huyu akapate maarifa, akapate kulisikia neno lako na kuliishi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Alisikie, alisikie ili apate kuwa na uzima wa milele kwa kukujua wewe Mungu, katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma, wakujue wewe Yehova kwa nguvu na uweza Roho Mtakatifu, wakujue wewe Mungu wa pekee kupitia neno lako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitumie Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo. Sema na watu wako, sema nao mwenyewe, mguse kila aliyekusudiwa, ili mapenzi ya Mungu akapate kutimizwa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa uweza na nguvu zako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu sema amen. Sasa kama nilivyosema, leo nitafundisha somo langu linalokwenda kwa jina la Mungu katika nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Awali ya yote, ningependa ufahamu kwamba Mungu ni mmoja, lakini isingekuwa vyema sana kukufundisha juu ya habari ya nafsi tatu za Mungu ikiwa bado sijakupa maana ya nafsi. Kwanza lazima nikufundishe maana ya nafsi ili nitakapoanza kukufundisha sasa kwa habari ya nafsi tatu za Mungu Huo umeshapata uelewa na maarifa kamili juu ya hiki ninachoenda kukifundisha. Nafsi ni nini? Nafsi huhusika na fikira za mtu, mawazo yake, akili zake na taarifa zote zilizopo ndani yake. Unapozungumzia nafsi, hiki ni chombo kinachotumika kuhifadhi kumbukumbu zote na taarifa zote alizonazo mtu ndani yake. Unaweza kusema nafsi ni main story ya kumbukumbu zote alizonazo mtu ndani yake. Kwa hiyo sasa, ninapokuja kuzungumza katika nafsi tatu za Mungu, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nazungumzia moja kwa moja zile fikra za Mungu, nazungumzia moja kwa moja zile akili za Mungu, mawazo yake na taarifa alizonazo ndani yake, bila kusahau mitazamo aliyonayo. Kwa hiyo ni vizuri ukafahamu sasa, kama nilivyosema, Mungu ni mmoja na mgawanyiko katika nafsi zake tatu. Mgawanyiko huu ni kwa jinsi ya utendaji kazi kama ilivyompendeza yeye. Na ni vizuri ukafahamu pia, siku zote nafsi mbili au zaidi haziwezi kutenda kazi kwa pamoja, yaani haziwezi kutenda kazi kwa wakati mmoja isipokuwa zimepatana, kama maandiko yanavyosema, wawili wawezaje kwenda pamoja ikiwa hawakupatana? Sasa Mungu amepatana katika nafsi zake tatu, ya kwamba atende kazi kwa mgawanyo wa kimajukumu, ukimtofautisha Mungu Baba kama nafsi ya kwanza, Mungu Mwana kama nafsi ya pili, na Mungu Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu. Naomba nirudie tena, nasema hivi, mgawanyiko katika nafsi tatu za Mungu, mgawanyiko huu haupo kwamba in separate individual, hapana. Mgawanyiko huu ni kwa jinsi ya utendaji kazi au majukumu yake Mungu kama ilivyompendeza yeye yule, lakini still Mungu ni yeye mmoja, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Mgawanyiko katika nafsi zake tatu ni kwa namna ya utendaji wake kazi kama ilivyompendeza, ya kwamba majukumu yake ayagawanye katika nafsi zake tatu. Jukumu la kwanza kama Mungu Baba, nafsi ya kwanza iwe katika uumbaji. Jukumu la pili kama nafsi ya pili, yaani Mungu Mwana, iwe katika ukombozi. Jukumu la tatu kama nafsi ya Mungu ya Roho Mtakatifu iwe kuliongoza kanisa la Bwana, yaani wale wote waliomwamini na kumpokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo sasa, ninapozungumzia mgawanyo katika nafsi ya kwanza ya Mungu Baba, yaani katika kuumba, lakini ni Mungu yeye yule yule, fikra zake, akili zake, mawazo yake katika nafsi ya kwanza, katika lile jukumu la uumbaji. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nafsi ya kwanza ya Mungu Baba imejitofautisha katika majukumu yake, lakini ni fikra zake Mungu yeye, mawazo yake na akili yake na kila taarifa alizonazo katika kuumba. Nafsi ya kwanza ya Mungu Baba kama nafsi ya kwanza Mungu Baba katika kuumba, maandiko yametudhihirishia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaweza kuona baada ya kuumba katika lile jukumu la kwanza, yani nafsi ya kwanza kama Mungu Baba, ilipofika siku ya saba, nafsi ya kwanza ya Mungu Baba ilipumzika. Tangu alipopumzika ile siku ya saba baada ya kuumba, nafsi ya kwanza ya Mungu Baba amepumzika hata sasa, na kwamba hautakuwepo tena uumbaji mwingine wa aina yoyote since uumbaji ule ulipofanyika katika zile siku saba, na ilipotimia ile siku ya saba, nafsi ya kwanza ya Mungu Baba ikapumzika. Yaani fikra zake Mungu yeye yule, mawazo yake, akili zake na taarifa alizonazo katika nafsi ya kwanza baada ya uumbaji akapumzika. Alipumzika ili kupisha nafsi ya pili iweze kuchukua jukumu lake, yaani Mungu Mwana katika ukombozi. Unielewe vizuri. Mungu Baba baada ya kuumba alipumzika. Alipumzika ili kupisha nafsi ya pili ya Mungu Mwana katika kukomboa. Lakini still ni Mungu yeye yule. Unapongea nafsi ya pili ya Mungu Mwana, yaani Kristo katika kukomboa, unazungumzia fikra zile zile za Mungu yule yule, mawazo yale yale ya Mungu yule yule, na mipango yake na fikra zake na taarifa alizonazo, lakini katika jukumu jingine likitofautishwa kupitia nafsi ya pili ya Mungu Mwana. Jukumu hili sasa anakwenda kutenda katika fikra zile zile, lakini jukumu analokwenda kutenda ni ukombozi, ikiwa ni jukumu la kuukomboa ulimwengu kama nafsi ya pili ya Mungu Mwana. Nikupe mfano. Tuchukulie mfano, wewe umejiwekea utaratibu katika maisha yako ya kwamba wewe yule yule inapofika asubuhi umejiwekea utaratibu ya kwamba asubuhi utafanya jukumu la kufanya mazoezi. Ina maana inapofika asubuhi wewe yule yule mmoja Jukumu lako ni kufanya mazoezi, na unapokuwa unafanya mazoezi unabadilika, tunakuita mwanamichezo. Lakini wewe yule yule, inapofika mchana unavaa jukumu lingine. Inapofika mchana unafundisha, na katika jukumu hili la mchana unapofundisha unabadilika jina, tunakuita mwalimu. Lakini wewe yule yule haikuondoi katika nafasi yako. Na inapofika jioni, wewe yule yule, fikra zako na akili zako, inapofika jioni sasa unaingia jikoni unapika, unavaa jukumu lingine, tunakupa jina la kuwa mpishi. Kwa hiyo still wewe yule yule tumekutofautisha katika mambo matatu kulingana na majukumu ambayo umejipangia. Yaani asubuhi unapofanya mazoezi, wewe yule yule mmoja unakuwa mwanamichezo. Inapofika mchana unapofundisha, wewe yule yule tunakuita mwalimu. Inapofika jioni unaingia jikoni kupika, tunakuita mpishi, lakini still ni wewe yule yule. Vivyo ilivyo Mungu, yeye yule amejitofautisha katika nafsi zake tatu kulingana na yale majukumu. Alipoanza katika nafsi ya kwanza kama Mungu Baba, amejitofautisha pale kama Baba kwa sababu ya jukumu lile la uumbaji. Alipokuja katika nafsi ya pili kama Mwana kwa jukumu la ukombozi, Mungu yule yule amevaa jukumu la kukomboa ulimwengu akiwa ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu yule yule anavaa jukumu lingine la tatu kama Mungu nafsi ya tatu, yaani Roho Mtakatifu, anachukua jukumu la kuliongoza kanisa la Bwana. Ndivyo majukumu haya ilivyompendeza Mungu ajigawe katika nafsi zake tatu. Tunapokuja kuzungumzia nafsi ya Roho Mtakatifu sasa kama nafsi ya tatu, huyo yeye ndiyo yule mwenye jukumu sasa ya kuliongoza kanisa la Bwana ulimwenguni. Yaani unapozungumzia utendaji wa aina yoyote katika ulimwengu huu, muhusika ama mtendaji mkuu mwenye jukumu lake katika kutenda ni Mungu Roho Mtakatifu. Mungu nafsi ya tatu kama Roho Mtakatifu. Nielewe vizuri kidogo. Nasema hivi, Mungu Baba kama nafsi ya kwanza. Na unaposikia Mungu Baba haina maana kwamba ni baba in gender perspective, kwamba ni kijinsia, kwamba ni baba mwanamume. Hapana. Mungu Baba yuko pale kama source, yani ule mwanzo, mwanzo kabisa, ile source ndio anatambulika kama Mungu Baba. Mungu Baba jukumu lake ni kuumba. Alipoumba, ilipofika siku ya saba alipumzika. Akaja Mungu Mwana. Mungu yeye yule yule katika nafsi ya pili kama mwana sasa anavaa jukumu la kukomboa ulimwengu, naye ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko yanasema, na sasa tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Unaweza kuona Mungu anasema, na sasa tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Yaani fikra zile za Mungu, Mungu yule anatoa wazo katika nafsi ya pili na katika nafsi ya tatu, kwa sababu yeye ni source, yaani Mungu Baba anatoa wazo, na sasa tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, ili akamiliki na kutawala juu ya nchi. Unaweza kuona yeye kama source anatoa lile wazo, alafu wazo linaenda wapi? Wazo linapokelewa na nafsi ya pili. Nafsi ya pili katika wazo ina maana ni kuchakata lile wazo. Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hii jukumu katika nafsi ya pili, yaani Mungu Mwana ambaye ni Kristo, yeye anavaa jukumu la kuchakata lile wazo, anafanya designing ya kwamba sawa, tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, huyu mtu aonekane vipi? Yaani kama strategic planner, huyu sasa ana design au anafanya sketch drawing ya lile wazo ya kwamba huyo mtu aonekane vipi. Tumwekee macho mawili, jicho moja liwe upande huu na lingine liwe upande huu, lakini mtu huyu aonekane vipi? Tuweke pua yake, alafu tuweke matundu, lakini atazamie chini, tumpe na masikio mawili, na juu ya macho yake tuweke nyusi. Anafanya designing. Unaweza kuona sasa wazo linapotoka kwenye wazo linakuja katika utendaji wa pili, yani strategic plan. Analichakata lile wazo ya kwamba huyo mtu aonekane vipi. Alafu unapokuja katika nafsi ya tatu, Roho Mtakatifu ana play part katika namna ya kudhihirisha kwa jinsi ya kuonekana. Roho Mtakatifu sasa anaingia field akiwa tayari amepata lile wazo, amepata ile sketch drawing ama strategic plan ya kwamba huyo mtu aonekaneje. Tayari ana wazo, ana ramani mkononi. Yeye Roho Mtakatifu sasa anaingia field akimdhihirisha mtu kwa jinsi ya kuonekana. Roho Mtakatifu ndiyo anaye play part ama kulingana na ule mgawanyo wa kimajukumu wa Mungu katika nafsi zake tatu. Yaani dhamana aliyokuwa nao Roho Mtakatifu ni kutenda kwa jinsi, ni kutenda katika ulimwengu unaoonekana, yaani kudhihirisha lile neno likapate kuwa dhahiri kwa jinsi ya kuonekana. Nikupe mfano huu. Mhandisi anapokuwa anataka kufanya ujenzi, anaanza kupata wazo ya kwamba anataka kutengeneza Nyumba ya aina fulani. Baada ya kutoka katika lile wazo, anakuja katika mchakato wa pili, anahamisha kutoka katika wazo, analeta katika drawing, anafanya sketch drawing, anafanya ramani, anachora ramani ya lile jengo ya kwamba lionekaneje, liwe vipi, msingi wake ukae vipi, tuweke nini, tuweke nini mahali gani. Baada ya hapo sasa, akishakamilisha lile wazo ambalo limetoka ndani yake, ameshakamilisha katika sketch drawing, yani ramani, anaingia katika nafasi ya tatu sasa, anaingia field, anaanza kukusanya mchanga, anaanza kukutana, anakusanya simenti, anakusanya kokoto, anakusanya vile vitu ambavyo sasa vitaenda kudhihirisha ile ramani ambayo imechorwa katika karatasi kutokea kwenye wazo. Maandiko yanasema hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye alikuwa Mungu. Unaweza ukaona hapo mwanzo alikuwapo neno, neno ndiye Kristo. Neno ametoka wapi? Ametoka kwa Mungu. Maana yake ametoka katika ile source, yaani chanzo. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Unaweza ukaona sasa Roho Mtakatifu alitulia juu ya uso wa maji. Wakati huo bado Mungu hakusema ya kwamba tumfanye mtu. Kabla Mungu hakusema neno, Roho Mtakatifu ina maana hana cha kufanya mpaka asikie neno. Roho Mtakatifu, roho ya Mungu imetulia juu ya uso wa maji ikisubiria neno. Unaweza kuona maandiko yanasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na roho ya Mungu ilitulia juu ya maji.